Huyu si ni mdudu wa mwanamume huyu, si ndio?
Aha, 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 aha,
Huyu si ni mdudu wake huyu. Sasa kuna kama kiringi hivi chavishwa hapa, ngoja nikuonyeshe. Si hichi ni kile kama kichwa chake, alafu hicho kipete chaja chavishwa hapa, chavishwa hapa.
aha, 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 aha,
Sasa huwa wajua ukiwekwa ile nani ring hapa na daktari, hufai kulala na mtu ati umpitishe huku, huwa si vizuri, wajua waweza pia ukamua mtu.
aha, aha,
Sasa ndo daktari wakuweka hapa ile pete.
aha,
Sasa huyu mbaba akaja akaniambia basi twende. Mimi sikujua kama ana ile nanio, ndo kufika kule nikampata ana ile pete sasa.
aha.
Akanambia nikilala naye lakini sita kuingiza hii pete yote, sitaingiza mpaka kwenye pete.
Mhm, mhm.
Nikalala naye yule mbaba akapitisha huku kwa pete, akanumiza huku ndo nikaanza kuumwa sasa.
Kuingiza ndani ama ulikuwa unatumia?
Sinachukua club soda, nachukua si ni club soda hii kama tuseme chupa, waifungua.
Aha, aha,
Si ile kidude club soda si hapa kuna kama ile nani ndo ifike huku kwa chupa.
aha,
Wachukua ingiza hivi.
aha, aha.
Wamimina hivi.
Na ulikuwa unajifanyia peke yako ama kuna?
Sinajifanyia peke yangu.
Aha,
Ndo alafu ikishaingia huku ndo ansafisha ile uchafu.
aha,
Kulala na mtu huku nyuma yategemea sasa kimimi yani.
aha,
Sikuona ati kama nina changamoto ile ya kutumia nyuma.
aha,
Niliona tu niko sawa ile kama ukilala na mtu uko sawa.
aha. Na bei ilikuwa ile ile, watu walikuwa wanakulipa tu vizuri?
Bei yao kuna mwingine za kulipa kama 350, 200, yani zile pesa ndogo ndogo hivi.
Aha,
Kwa majina naitwa Zena Swale. Watu wananifahamu kama Riziki. Kwetu bara Nkaloleni. Nilisomea Baptist, Kevin Baptist kuanzia class 1 mpaka 8. Lakini masomo yenyewe yalikuwa na shida shida. Maana familia yangu haikuwa na pesa yani ile za kukuendeleza kwenda shule mtu. Sasa nikienda nikija sipati chakula nyumbani, yani mateso mengi, sipati chakula.
aha, aha,
Kaa naenda hivyo mara siendi, mara naenda.
aha,
Kaja mabeshte zangu wakaniambia, kuna kazi weza fanya.
aha,
Nikamwambia kazi gani?
aha,
Wakaniambia wewe twende utaona ukifika kule.
aha.
Nilipofika kule sasa na house nimeenda nao nilipofika kule.
Sasa hawa ni wale mabeshti wako ulikuwa unasoma nao? Ehe, pia wao wameacha shule?
Hao walikuwa hawasomi, nilikuwa ninakaa nao tu.
Ehe, ehe,
Sasa wakaniambia nini?
aha,
Basi kuna kazi imetokezea, utaenda.
aha,
Nikamwambia twende, maana yake sina pesa na majua pale nyumbani kwenye hakuna pesa, twendeni.
aha, aha,
Kashikana nao wasichana kenda. Kumbe ikifika huko nkujiuza.
aha. Sasa mlitoka saa ngapi kwenda kwenye ile kazi?
Si ile twatoka huku kama saa 12, si wajua kwenda kutafuta lazima utatoka ile mapema.
Ehe,
Enda ukaboronge boronge kule.
ehe. Ukatoka saa kumi na mbili asubuhi?
Saa 12 usiku, saa 12 ya
Usiku. Haukuwa na wasiwasi sababu ilikuwa siku yako ya kwanza?
Kwa sababu hakuna chakula, sasa nitakuwa na wasiwasi wa nini na nasikia njaa.
Aha, aha, aha,
Haya, nikatoka nao wasichana tukaenda mpaka huku ile kukaa nao nikapata mbaba hapo.
aha,
Baba akaniambia nini? Mimi nikupenda lakini nataka ile nikusomeshe. Yeye sasa akaniambia mambo ya kusoma huyu baba.
aha,
Naweza kukusomesha alafu utakuja kukuoa. Nikamwambia sawa, lakini nilikuwa nishamaliza 8 tayari 2014.
mhm,
Haya, akakubali huyo baba lakini hakunipeleka shule.
mhm,
Akaya na baba sitabidi uwe lala na mimi alafu nikusaidie.
aha, aha,
Nikamwambia sasa nishashikana na wale. Lakini kama sijatumia mbele ile kulala na mtu sijawahi.
aha,
Ile kulala na mtu.
aha,
Ndio huyo baba akaniambia sasa kama hujalala na mtu itakuwaje? Nikamwambia mimi sijai kulala na mwanamume. Ndio akaniambia basi itabidi
aha,
tujaribu. So unajua mara ya kwanza kwenda kujiuza.
aha,
Haya, sasa ile nikijaribu hivi kulala na ule mtu, sura wajua kama mara yako ya kwanza huyo mdudu hawezi ingia huku mbele. Nikamwambia mimi naumia, natoka damu ile tayari, nikaanza kulala nikatoka damu. Akaniacha huyo mbaba.
Hakukulazimisha?
Yes, kwa sababu mara kwanza asile ukilala na mtu atatoka damu. So wajua ndo kama ile ndo anza kumfungua mtu. Akaniacha. Sasa ile nikaa nikienda napatana naye kule. Sasa ndo akanambia basi, kumbe talikoja huje kulala na mtu kweli, basi nitabidi wewe sasa ndo mimi ni jamaa lako, umeona? Nikakubali, nikakuwa sasa huyo mbaba nakaa naye, nakaa naye hivyo hivyo, nakaa naye. Akaja Kila siku.
Kila siku sasa. Na ukirudi kule nyumbani
Silali naye, ni ile tu naenda kukaa naye. Sasa mimi naambia atanioa, yeye atakunisomesha.
Sasa ulikuwa unakaa naye mchana, jioni unarudi nyumbani.
Jioni naja nyumbani.
Alikuwa anakupa pesa?
Yanipa pesa, eh. Nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo. Ndo akaja akaniambia, basi sasa hii nataka tena nilale nawe. Na wewe ndo nikakuja nikalala naye sasa tena. Ndo nikashika hii mimba sasa.
Hiyo mara ya kwanza tulivyolala naye?
Mara ya pili, si ya kwanza nilala naye lakini mdudu wake hakuingia huku ndani. Sababu alikuwa mimi bado sijalala na wanaume. Sasa hiyo nikilala naye hiyo mara ya pili ndo nikashika mimba sasa. Sasa mimi sikujua kama nina mimba. Sasa wale wasichana wenye nilikuwa natoka nao wakaniambia una mimba, eh? Nikamwambia mimi sina mimba. Akaniambia una mimba. Akanichukua ile wakanipeleka hospitali, wakanipata kweli nina mimba. Nikaja nikamwambia mwanamume, mimi ninapima nikapata nina mimba. Yule mwanamume akakataa. Akamwambia mimi sitaki. Tayari sasa ulale na mtu tayari useme una mimba. Nikamwambia mimi nina mimba. Akanambia shauri zako kama una mimba, mimi sitakusaidia tena. Wale wasichana wakaniambia nini? Basi kama ni hivyo tutoe hii mimba. Nikamwambia naweza kufa. Na kule nyumbani kwenyewe hakuna pesa. Wale wasichana wakaniambia basi itabidi ukae na hiyo mimba lakini tuwe twatoka. Nikawa naendelea ile kutoka na wale wasichana. Lakini nikifika kule silali huku mbeleni. Sasa ndo nikaanza ile kulala nyuma, umeona? Nikawa nalala nyuma hivyo. Nikawa nalala hivyo nyuma, naenda na wale napewa pesa kidogo na ile sawa.
Sasa ukienda pale kwa kujiuza, mlikuwa mnaenda kujiuza sehemu gani?
Ah?
Mlikuwa mnaenda kujiuza sehemu gani?
Kwa Sonko.
Kwa hiyo mnasimama mnapanga laini.
Kwa Sonko, unajua kwa Sonko? Klabu ya Sonko hapa.
Ukishapanga laini.
Hiyo Sairo hapo mbele.
Sasa watu walikuwa wanajuaje wewe unauza simu 2 badala ya simu 1?
Si mtu kwani atajua kama wajuza mbele ama nyuma? Si ile akikuchukua ndo huko ndani ndo utaenda kujua kama wajuza vipi.
Hebu sasa ningeomba utueleze ile siku ya kwanza ya kwenda kujiuza nyuma. Nini iliendelea pale? Ulienda vizuri ukapanga laini?
Oh, si nilienda vizuri ile. Nilienda vizuri. Maanake ukienda kulala na mtu huko nyuma yategemea. Sasa kimimi yani sikuona ati kama nina changamoto ile ya kutumia nyuma. Niliona tu niko sawa ile kama ukilala na mtu uko sawa.
Na bei ilikuwa ile ile? Watu walikuwa wanakulipa tu vizuri?
Bei yao kuna mwingine za kulipa kama 350, 200, yani zile pesa ndogo ndogo hivyo. Lakini si wajua ukienda kwa wazungu ndio za pesa nzuri. Lakini hawa kwetu hawa pesa zao kidogo.
Aya, sasa ukajiuza ile siku, ukalala na yule jamaa, akakulipa pesa yako.
Si ndio. Akanilipa, lakini si nilikuwa mjamzito hapo. Kaendelea hivyo kujiuza mpaka nikaja nikajifungua sasa. Ndio kujifungua, maanake nilishika mimba 2017 nikazaa 2018. Umeona? Eh. Nikaendelea kukaa na mtoto wangu mpaka akafikisha miezi 3. Nikamwachia mtu. Nikamwambia basi utakuwa niangalia huyu mtoto. Maanake nyanyangu ajua na babu yangu ni wazee. Utakuwa niangalia huyu mtoto. Asubuhi naja kumchukua naenda naye kule kwa nyanyangu. Nikienda nampatia huyu mtoto, maanake mtoto wangu hakuwahi kunyonya, nilikuwa na kansa.
Ulikuwa na kansa? Ulipataje hii kansa?
Kwani mtu yapataje? Si Mungu tu tayari mwenyewe ndo akikuajalia utapata huo maradhi wapata.
Sasa hebu tuelezee ulikujaje mpaka ukajua wewe uko na kansa?
Kwa sababu venye nilizaa.
Venye nilizaa tayari ile titi langu ile nikiambiwa ninyonyeshe hivi, si ndio?
Aha.
Ah, likaa ile haitoi maziwa, nijidonge huko ndani.
Aha.
Ikawa haitoi maziwa. Ndo madaktari wakasema kama haitoi maziwa itabidi ile, unajua ile ukizaa lazima kuna matiti mengine huwa haitoa maziwa pale pale mpaka itabidi unwe masupu supu sijui nini haya.
Mm.
Haya, nikakuwa siwajua zenyewe ninazaa hata sina bwana, nizo stress.
Mhm.
Nikamwambia mimi sina pesa za kununua masupu supu. Haya, ndo akasema basi watu wanaweza kunaniwa wakakupatia mtu ile kuja kukuangalia ile akupa pesa kidogo zenda nunulia mifupa mifupa. Akasema haya, ndo ili titi ile nkalala ile kafika asubuhi likaa limpasuka. Kupasuka nikapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali sasa ile kufanywa vipimo nikaambiwa kansa yangu sijui iko grade 2 sijui iko grade ngapi. Haya, ndo nikatibiwa tibiwa, lakini si wajua kwa nikitibiwa, lakini pia naletwa kanisani. Ile kanisani wananiombea. Hiyo akasema ukiamini utapona utapona. Nikaugua huku naenda hivyo kujiuza huku nina ugonjwa wangu.
Ukitoka hospitali unaenda kujiuza.
Si huku ninavishwa lile jidude hapa sina shimo.
Aha.
Sasa ninaekwa jidude alafu naekelewa jinguo hivi alafu navaa ile bra.
Aha.
Ona mimi mwenyewe tayari sina matiti.
Aha.
Sasa mtu atajua nina matiti, si ndio?
Aha.
Naenda hivyo hivyo na shida zangu, lakini simuonyeshi ati mtu huku.
Mm.
Naenda naregea hivyo hivyo, nikaomba Mungu mpaka nikapona, nikaendelea hivyo hivyo, mtoto wangu akaja akafikisha mwaka.
Sasa na ile kujiuza ndio ulikuwa unapata baada ya pesa ya kujilipia hospitalini.
Hospitali kwa naenda bure.
Aha.
Hospitali si kuna bure. Kuna hii hapa Bamburi dispensary.
Mhm.
Kuna Makadara.
Mhm.
Alikuwa si bado ile watu wanatibika bure, sasa ndio mpaka uwe na SHA.
Mm. Mhm.
Haya, nikawa natibika hivyo hivyo mimi mpaka nikapona, nikashukuru Mungu. Na nilivyopona nikaendelea na kazi yangu hiyo hiyo ya kujiuza.
Mhm.
Nikaendelea kujiuza hivyo hivyo, kujiuza kujiuza. Analeta nyumbani kwetu pesa, namletea huyu nyanyangu na babu yangu, twapika nao, twakula na hao. Haya,
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unatafuta pesa ya kulisha babu na nyanya.
Maanake walikuwa wazee.
Mhm. Na walikuwa wanajua unafanya kazi gani?
Si wanajua ni hivyo naenda kujiuza. Sasa ukitoka si mtu atajua naenda jiuza.
Aha.
Sasa kwa naenda kujiuza, lakini walikufa hao sasa.
Aha.
Wote wawili walikufa.
Aha.
Nikakaa hivyo mpaka mtoto wangu akaja akafikisha miaka 6.
Mhm.
Nikapatana na mvulana mwingine sasa. Kwa mvulana akaniambia, mimi naweza ishi naye, naweza ishi naye, alinipenda pia yeye. Naweza ishi na wewe. Nikamwambia kama unaweza ishi na mimi, lakini mimi nina mtoto, sikumdanganya, lakini alikuwa mwanafunzi, umeona? Alikuwa soma huko Serani huko town.
Mhm.
Akaambia mimi niko mwanafunzi, lakini nikamwambia wewe sasa unipenda mimi na mimi mama, wewe mwanafunzi, tutapelekana vipi?
Mm. Mm.
Akaniambia hivyo hivyo, si mimi ninakupenda, nitakusaidia, nitakusaidia. Nikamwambia mimi lakini kana mwanamume siwezi, maana yake nishazoea ile kujiuza. Nikamwambia, akaniambia haina shida. Kana yeye. Nikaendelea kukaa na mvulana ile akana mimi kama demu wake. Kana mimi nikaa nina shindano ile no plan ya.
Mhm.
Na kana mvulana na kana mvulana, akaniambia basi utabidi saa hii ushike mimba yangu.
Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, ulivyopatana na yule mvulana, si ulikuwa unajiuza nyuma, huku unalala na wanaume mbele?
Yes,
We,
nyuma mimi nilikuwa nalala nyuma, sijalala mwanamume mbele.
ehe. Sasa na huyu
Ni venye tu nilishikishwa ile mimba ile ya kwanza.
ehe. Na huyu bwana wako sasa, na huyu bwana wako sasa venye ulipatana naye, mlikuwa ehe, sawa.
Ndio nilala mbele mara mbili. Si ndio nakuleta hapo kwa hiyo story. Sasa venye nilipatana na huyu mvulana, mimi sije kusema bwana mimi. Venye nilipatana na huyu kijana, ile nikaa naishi naye kama bwana yani, venye aliniambia atanioa, si ndio? Nikakaa naye, nikakaa naye. Unajua ile tulikuwa twasumbuana ile akiniambia kulala. Kwa sababu nina shida huku mbele. Siwezi lala na yeye huku mbele. Nikaa namsumbua ile kumsumbua.
Mpaka kaja akaniambia, mbona wewe hupendi kulala na mimi? Nikamwambia mimi bado nakusoma, lakini najua shida ni nini ndio sitaki kulala naye. Ndo akaniambia basi kama uniamini basi mimi tuweza kosana kama uniamini. Akaja akanishikia panga. Panga. Akaniambia utabidi shindano utoe. Si nilikuwa na shindano. Utabidi shindano utoe. Nikamwambia nikitoa shindano afu mimi nikilala naye huku mbele naweza shika mimba tena afu shida ikakuwa ile ile, umeona? Ukanija kunikataa, si ndio? Akaniambia mimi sitakukataa, mimi nitakaa naye. Kaenda nikatoa shindano naye. Nilishikana naye huyo mvulana, nikaenda nikatoa shindano na akalipa pesa ya 1500.
Sasa ile wakati kabla hujatoa sindano ulikuwa unalala na yeye pia nyuma?
Nilikuwa silali naye.
Kabisa?
Nilikuwa silali naye. Haya. Nilivyotoa ile shindano sasa. So unajua ukitoa ile shindano utaka kama miezi 3 apata period. Damu zatoka kila siku. Nikaa sasa natoka period kila siku. Akaja akaniambia, mbona unatoka damu kila siku? Nikamwambia kwa sababu sinatoka damu kwa sababu si nilitoa shindano, unajua kutoa shindano mpaka huwa ikae isafishe. Akaniambia basi kama ni hivyo itabidi unipe wapi? Nyuma, umeona? Ndio nikamwambia venye ninampenda, alikuwa anampenda huyu mvulana. Nikamwambia venye nakupenda basi sasa ndo nikawa nalala naye nyuma pia. Nikaendelea ile kulala naye nyuma, kulala naye nyuma, ndo akaja akaniambia nataka mtoto. Ndo sasa nikamwambia basi kama nataka mtoto nitabidi nilale naye huku mbele sasa ndo.
Kwa hiyo ile wakati ule ukilala naye nyuma alikuwa anaridhika kabisa?
Si kwa sababu yani ameridhika, alikuwa yanipenda yani. Alikuwa amenipenda mimi ni bibi yake, umeona? Sasa. Nikawa nalala naye mimi pia alikuwa ninampenda, ili akikuja tena namwambia tulale hivyo, umeona? Anakaa naye. Haya, ndo sasa akanambia basi itabidi uzae na mimi hata kama ni mtoto mmoja, ndo nikashika mimba yake. Ndo nilivyoshika mimba yake sasa ndo nikasema unajua ukienda hospitali ukionekana lala nyuma wewe kwa ile utaingizwa ile pamba ile ndo kama ukipush hivi ndo sijui mtoto pia akageuza ile ncha akataka kutoka na huko nyuma. Ndo nikamwambia itabidi sasa tuwe twalala mbele. Sasa ndo nikaanza kulala naye mbele, lakini nikilala naye mbele natoka damu, umeona?
Damu inatoka tu yenyewe.
Huwa natoka damu. Mpaka saa hii yani ninayo shida, huwa nikilala na mtu kumbe natoka damu. Ndo akaniambia, basi kama ndivyo utakuwa ukilala mimi natoka damu, itabidi niwe nakununulia zile dawa za kumeza, zile za kustopisha yani ile damu isitoke. Sasa kama nataka kulala naye yanunulia dawa na meza. Kama nataka na mimba yangu. Kaendelea hivyo na huyo mvulana akaja akanitoroka. Yaani toroke kama leo mimi nizae kesho. Maana alinitoroka Sunday tarehe 14, mimi nikazaa tarehe 15 Monday. Haya, nikimpigia mtu ashiki. Wampigia mtu, wampigia mtu ashiki. Dakika mwisho akawa yuashika, yuweka kwa masikio lakini haongei. Haongei. Haya. Daktari yataka pesa. Utafanya nini?
Sasa ulijuaje amekutoroka?
Si nilijua maana alichukua vitu vyake akatoroka, alichukua manguo lakini akaniacha kitanda, makabati yake, akaniacha nguo zangu, akaniacha maspika zile ngoma, lakini akabeba bagi lake na nguo. Akaenda. Mimi nikabaki pale pale mpaka venye niliumwa na tumbo. Nikalala, yani venye yeye ameondoka leo Sunday, si ndio? Hiyo usiku sasa ndo nikaumwa na tumbo. Maana si amenitoroka yani ile nikashtuka, umeona? Nikaumwa na tumbo, nikalala mpaka asubuhi saa 1. Saa 1 ndo nikaenda kumfuata msichana mwingine hapo rafiki yangu. Nikaenda mwambia naumwa na tumbo na sina pesa, bwanake ana pikipiki. Alafu bwanake alikuwa ni rafiki yake huyu mvulana sana. Akija yeye mwambia nisaidie na kitu fulani wape, umeona? Akamwambia basi mimi nitabidi nikuchukue nikupeleke hospitali. Akanichukua akanipeleka hospitali. Aliponipeleka hospitali, akaniacha hapo hospitali. Sasa yule daktari akaniambia nini? Una shida gani? Nikamwambia naumwa na tumbo, lakini sijui kama ni la kuzama la nini. Akaniambia basi panda pale kitandani, una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sina hata shilingi, lakini wewe niangalie, alafu kuna mtu nitampigia hapa bwanangu atakutumia, si nilijua atamtumia. Yule mbaba akaniangalia akaniambia, basi ni kweli ni siku yako ya kuzaa. Ilikuwa uzae jana usiku, lakini venye umekaa sana, sasa itabidi tukuongeze maji. Naona kuongeza ile chupa ya maji moja shilingi 800. Haya, yule baba akanidunga chupa ya kwanza. Haya, ikaisha. Ya pili. Sasa imefika katikati nikazaa. Uzazi, wajua hospitali za pesa.
Utaitishwa pesa. Ah, ile nishamaliza, akaniambia mpigie basi atume hizo pesa. Nikapiga mtu hashiki. Simu haita mtu hashiki, nikatuma message nikamwambia basi mimi nimeshajifungua mwenyewe ataka pesa zake. Daktari ataka pesa zake shilingi ngapi? 7,500. Akaniambia nini? Huyo daktari, mbona huwa mpigana hashiki na mtumia message ajibu? Ah, nikasema basi hapa ishakuwa shida. Si nimezama nde nikakaa hapo hospitali mpaka on Thursday.
Ukakaa from Monday to Thursday.
Ah, hakuna mtu mwenye manake nyanyangu si wajua kuwa ni mzee, haezi, na babu yangu ni mzee.
Hakuna mtu amekuja kuangalia.
Haya. Nikakaa huko watu wanakuja wale wanataka vitanda, hujui utafanya nini? Wanataka vitanda ile wagonjwa. Ah, yule daktari akaniambia wewe utabidi wewe na mtoto wako mshuke chini, mshuke chini manake wagonjwa wamekuja na wanataka kitanda. Na wewe huna pesa na sioni kama utatolewa. Sasa utabidi umweke huyu mtoto pale chini, alafu usafishe safishe hapa. Nikasema sawa, haina shida, si mimi nitaka kutoka. Nikakubali, nikachukua yule mtoto nikamweka hapo, nikapewa ile mopa ile ya kumop. Sasa mimi nikamwambia mimi sijazoea kumop na hii mopa, labda ile dasta ile kama nguo hivi. Akanambia sasa ngoja nimwambie mtu akuletee. Akamwambia mtu mwingine huko akaniletea. Sasa ile nafuta, akatokezea baba mwingine Mwarabu. Na bibi yake na mtoto. Akawa mtoto ankuja kumalizia shindano drip. Akasema mbona nilikuja tangu ile Monday nikamuona huyu msichana hapa. Sasa bado nampata hapa, kwani kuna shida gani? Akamuuliza yule daktari, ndio yule daktari akamuelezea. Ndio bwanake ajawa akamwambia ni kuna mbaba yuaitwa Pere. Umeona? Sasa mimi naweza kumwambia mkaenda akajaza jaza makaratasi alafu atasaidika. Sasa yule daktari akasema basi acha niongee naye, akanifuata mimi. Akanambia ni hivi na hivi na hivi, kuna daktari kuna ameniambia pale kuna Pere yaweza kukusaidia sasa ukipata mtu akujazie ile makaratasi. Nikamwambia mimi na shida ya makaratasi naweza jaza mwenyewe. Naweza jaza mwenyewe. Aya, yule baba akanipatia. Nikajaza nikajaza, huyo daktari. Kajaza ile makaratasi yote. Nilipomaliza kujaza hayo makaratasi, aya, yule baba akapeleka yule Mwarabu. Akapeleka huko kwa huyo nani, huyo Pere huyo. So unajua huyo Pere mwenyewe alikuwa alikufa hivi juzi juzi. Akapeleka. Sasa yule Pere akasema hawezi peana pesa cash mpaka ile wanatuma sijui kwa paybill sijui hivyo. Akasema mimi naweza mtumia lakini kwa paybill, umeona? Sasa ule baba akawa ameniambia hapa mimi naona heri uandike useme wadaiwa 30. Umeona? 30K. Haya, kaandika. Zikatumwa kweli hizo 30K. Zilivyotumwa hizo 30K, yule daktari akachukua zake akanipea zile zingine.
Alichukua tu zake 7,000 peke yake.
Zake 7,500 akachukua, akanipatia zile, akanipatia.
Hizo zingine akakuachia. Mungu ambariki sana.
Akampatia 22,500. Akampatia, akachukua ile 500 akanitia mtu wa tuktuk. Nije nibebe yale mabeseni, vitu vangu ule mtoto. Mimi nikabeba ule mtoto wangu nikaja mpaka hapo hapa kwa nyanyangu. Kufika kwa nyanyangu akaniambia umetolewa nani? Nikaelezea, nikaonyesha zile pesa. Nikamwambia basi ona hizi pesa ni hivi na hivi na hivi, lakini ni mtu fulani ndo amefanya nikapatiwa. Sasa itabidi hapa nichukue shilingi 15,000 nimuingize mtoto wangu shule. Ah, nikaenda nikamwandikisha mtoto wangu shule nyingine hapo yaitwa Curious Caterpillars.
Sasa yule mtoto wa kwanza.
Huyo mkubwa sasa. Nikaenda nikamuingiza hiyo shule. Akawa yasoma vizuri. Akawa yasoma. Mimi mwenyewe huku naendelea zile nyingine zile 5,000. Nikapatia nikamwambia mtakuwa mwajangalia chakula mimi nikitoka. Kaa hivyo hivyo naendelea hivyo hivyo. Mtoto wangu mdogo ananiangalia, naenda ile ile nikijiuza bado. Nikija mle mtoto wangu vitu nimpeleke pale shuleni. Ikafikia mahali kazi ikawa ngumu, aweza enda walala na mtu. Wapigwa hupewi hata shilingi.
Kupigwa venyewe.
Na mtu ankudunga huku nyuma hakupi pesa.
Amekudunga huko nyuma aje?
Sile walala na huku nyuma, na hakupi, yani ya kutumia huku nyuma. Unajua mimi nishazoea kusema nyuma, sitaki hata kusema ya kutumia huku nyuma hakupatii pesa. Ukileta leta nani ya kupiga. Haya, kana natoka hivyo hivyo, natoka sifi moyo ile. Unajua leo waweza kosa, kesho Mungu akakujalia ukapata. Nikasema acha nitoke. Katoka nikaja nikapatana na baba mwenye ana ring.
Huyo mbaba pia akaja akaniumiza hivyo, nikalala naye akaniumiza, lakini pia akanipea 350.
Eti ulipatana na mbaba ako na ring?
Eh, huku mbele we naye, kwani huku mbele huu baba tuseme si, huu ni mdudu, ngoja nikuonyeshe.
Aha,
Huu si ni mdudu wa mwanamume huyu, si ndio?
aha, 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 aha,
Huyu si ni mdudu wake huyu. Sasa kuna kama kiringi hivi cha vishwa hapa, ngoja nikuonyeshe. Si hichi ni kile kama kichwa chake, alafu hicho kipete chaja chavishwa hapa.
aha, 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 aha,
Eh, chavishwa hapa. Sasa huwa wajua ukiwekwa ile nani ring hapa na daktari, hufai kulala na mtu ati umpitishe huku.
aha,
Eh, huwa si vizuri, wajua waweza pia ukamua mtu.
aha,
Eh, sasa ndo daktari wa kuweka hapa ile pete.
aha,
Sasa huyu mbaba akaja akaniambia basi twende. Mimi sikujua kama ana ile nanio, ndo kufika kule nikampata ana ile pete sasa. Eh, akanambia nikilala naye lakini sita kuingiza hii pete yote, sitaingiza mpaka kwenye pete.
aha, mhm, mhm.
Nikalala naye yule mbaba akapitisha huku kwa pete, akaniumiza huku ndo nikaanza kuumwa sasa. Eh, ile nikija zangu nyumbani, lakini akanipatia ile pesa
Alikupatia pesa ngapi?
350.
Aha,
Sasa venye nilikuja huku nyumbani, kaa siwezi hata ile kukanyaga vizuri, watu wakajua nimeumia, sasa wajua eh. Wakaniuliza umefanya nini, lakini kaa siwezi hata eleza huku. Nikasema ati sijui nifanya nini. Ah. Nikaja nikamuelezea rafiki yangu mama hivi na bwanake. Nikaja nikamwambia nipatana na mbaba mwingine, lakini alikuwa amevishwa kipira chengine huku kama pete hivi, lakini akanilazimisha ile pete ingie huku. Eh, akaniumiza, akaniambia basi itabidi uende hospitali. Nikamwambia pesa yenyewe ni 350.
mhm,
Nitakula ama nitaenda hospitali?
mhm.
Nikamwambia basi kuna dawa nyingine ya mitishamba pale shambani kwetu. Eh, nikachukua ile dawa ya mitishamba nikavuruga vuruga, nikanywa, nyingine nikaichukua nikawa naingiza huku ndani hivi najimwagilia, alafu ndo nikichukua ile club soda ujimwagilie hivi, si ndo uregele saa mtu asijue kama unalala na mtu. Eh.
Kwani kuna kitu ilikuwa imetoka?
Eh, si wajua ile kwa sababu ile pete si wajua lazima iliniumize ikanivuta nyama.
Aha,
Eh, nikatoka kama nyama hapa.
aha,
Ndo ile dawa sasa ikawa regesha ndani ile dawa ya mitishamba.
aha.
Eh, ikawa regesha ndani.
Na hii club soda ulikuwa unaingiza ndani ama ulikuwa unatumia?
Sinachukua club soda, nachukua si ni club soda hii kama tuseme chupa.
Aha, aha,
Eh, waifungua. Si hicho kidude club soda si hapa kuna kama ile nani ndo ishike huku kwa chupa.
aha,
Eh, wachukua ingiza hivi.
aha, aha.
Eh, wamimina hivi. Eh.
Na ulikuwa unajifanyia peke yako ama kuna?
Sinajifanyia peke yangu.
Aha,
Eh, ndo alafu ikishaingia huku ndo ansafisha ile uchafu.
aha. So unalala ama unasimama ama ulikuwa unafanya aje?
Yote. Silali, sinainama hivi nawe.
Aha, aha,
Sasa nitalala vipi? Eh, ndo naingiza huku.
aha. Kwa siku ulikuwa unafanya mara ngapi ama?
Si mara tatu nikitoka na mtu nafanya.
Aha, aha, aha.
Nikitoka na mtu nafanya. Eh, ndo ikawa hivyo basi maisha yakawa na shida shida, lakini chenye mimi naweza ambia watu kujiuza si vizuri.
Mhm. Sasa after umepata ile shida, bado ukaendelea kujiuza?
Ah. Eh, sikuwa naendelea, si ndo nakwambia.
Aha,
Bado nilipata ile shida nikagonjeka.
aha,
Lakini nikawa natoka hivyo maanake nisipotoka watoto wangu watakula nini?
aha.
Eh, na watu wenyewe ndo hao hawanipi pesa au mwenye nilizaa nao.
Aya, na yule baba venye alikukimbia, ashairudi tena ama hajairudi?
Alirudi huyo baba, alivyorudi
Ehe, hebu tuambie. Aha.
sasa akanitafuta. Alivyonitafuta akaniambia leo sitalala hapa, yaani hatalala kwangu yani. E, maanake alivyokuja mimi nilikuwa nimerent. Akaniambia leo sitalala hapo, nitaenda lala kwetu. Alafu kesho ndo taanza kulala huku, umeona? Ah, mimi nikakubali, si ndio? Nilivyokubali kesho akaja ukweli, si mwongo, akakuja ukweli. Sasa akakuwa akiniachia pesa kwa siku, yani siku moja yaniachia 1,050.
Kwa hiyo alivyorudi mkaamua tena kuishi pamoja tena.
Eh, tukaamua tena kuishi.
Ulimsamea?
Eh, nikaamua kuishi naye, si ndio?
Ehe.
Aliniambia kule sijui ilikuwa watu hawanipi pesa, sijui ni yani, alinieleza mambo mengi, yani nikasema acha veniza naye, acha labda aweza badilika. Nikakaa naye aka unajua mchezaji mpira yualipwa, alafu pia ana pikipiki eh. Sasa aka kila asubuhi anipa 350, Mchana 350, jioni 350, sio ni 1,050. Sasa akakuwa yaniacha hivyo 1,050. Mara zingine halali hapo, lakini pesa yanipa kama kawaida. Mimi nikaanza kucheza chama sasa. Nikaanza kucheza chama na watu. Manake mtoto wangu pia alikuwa mdogo hanyonyi. Nikaanza kucheza chama na watu ile hivyo kucheza chama na watu. Nikaja nikapata pesa, nikaenda nikarent kwengine.
Sasa hiki chama ilikuwa cha vipi? Ni kama karata ama chama cha ni kama kunaekelea pesa inapotea ama ni ya kuweka?
Asili karata vipi? Waeka ikifika ile siku yako wapewa. Hivyo. Nikawa nacheza hicho chama, ikafika siku yangu. Sasa mimi unajua alikuwa vinachua pesa nyingi na mimi na ule mtoto mdogo. Sasa nikawa nacheza na bwaga 300. Umeona? Maana yake saa asubuhi nitapewa 350, lunch nitapewa 350, usiku nitapewa 350. Sasa nikaa zile pesa siwezi maliza hata kila siku zote. Nikaa na bwaga 300 kule kwa chama. Nikaa nacheza namba tatu. Haya nikalipwa pesa zangu, nikarent nyumba nzuri. Sasa ule mvulana akajua venye ni rent, sasa alikuwa yajua pale kwenye niko mpabaya. Akajua kule ni rent, akakuja kule sasa. Tukaishi naye huko. Nikaa naishi naye vizuri, naishi naye vizuri. We, akaja akaanza madharau, makuruu. Oh, sijui mtoto mbona ni mweupe, mimi ni mweusi.
Sasa mtoto wake.
Mwenye mtoto ni mweupe, mimi ni mweusi. Huyu mtoto sio wangu. Nikamwambia wewe si una pesa? Kapime kama sio wako, kama sio wako. Uniachie huyu mtoto lakini kama wako, si utamchukua? Akasema a wanidanganya. Mimi manake niko mweusi afa nizae mtoto mweusi. Unajua ni mweusi sana. Akanambia afa ungezaa mtoto mweusi. Nikamwambia Mungu ndio yomba mtu. Hata wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu venye mamako alishika mimba yako, hakujua kama ungetoka mweusi ama mweupe, si ndio? Hiyo mipango ya Mungu. Sasa mimi Mungu kama mpanga huyu mtoto atoke mweupe, maanake pia yule mwenye nilizaa kwanza si mweusi. Brown. Akanambia a mimi basi nitatafuta bibi mwingine nioe. Nikamwambia tafuta. Akatafuta huyo bibi akaoa. Sai hajazaliwa mtoto mweusi, hata amezaliwa mtoto mweupe, kisha msichana. Na alikuwa wangu pia hamtaki na ni msichana. Akasema utajua mwenyewe, mimi nikaachana naye hivyo ndo tukaachana.
Sasa venye alioa yule bibi mwingine, alikuja naye kuishi naye nyumba moja?
Alikuwa yualeta kabla muoe msichana, alikuwa kuna msichana mwingine yuamleta hapo, yuanitoa hapo ndani na mimi ndo ni rent. Yuanitoa hapo ndani yualala nao msichana. Naenda lala kwa kanisa nyingine.
Wewe unafukuzwa?
Anifukuza na niko nao mtoto mdogo. Naenda naye kwa kanisa nyingine nakaa hapo kwa hiyo kanisa mpaka asubuhi. Nikija yuanambia nimetoa pesa dukani, nenda ukachukue pesa uje umpikie huyu mwenzako ale. Naenda nachukua kama mikate miwili ile mikubwa, maziwa kubwa, sukari. Naja napika msichana yuala, yuachukua nguo zangu yuavaa nguo zangu. Yuachukua nguo zangu yuavaa huyo msichana. Makuru anafanya fanya makuru, ananiambia nimfungue nywele. Huyo mvulana anasema mfungue mwenzako nywele. Nikataa, yuanipiga. Nikasema maisha haya. Nikamwacha siku nyingine ameenda zake kazini, nikamtolea kila kitu chake nje. Alipokuja nikamwambia ndugu yangu, mimi nimeona mimi naye atuenda tafuta mtu mwenye sakana, maana yake mimi naye naona tutasumbuana. Ndio nikamwambia hivyo, ndio tukaachana. Ndio akaoa, sasa ameoa. Mtoto afanani naye. Mimi ndo nikamwacha hivyo, ndo tukaachana hivyo.
Ukachukua watoto wako, ukawaacha na ile nyumba ama ukabaki kwa ile nyumba?
Nikachukua vyombo vyangu nikakimbia, si ndo nikakuja huku nkarenti huku sasa hivi.
So sasa hii uko huku.
Niko huku.
Maisha iko aje?
Maisha magumu kama hivyo venye wajua, maisha magumu.
Sasa sasa hii unafanya kazi gani?
Kazi yangu si ni hiyo hiyo nikwambia.
Bado una
Kazi yangu ni hiyo hiyo. Sasa jana ndo sikutoka.
Kwa wiki unaweza toka mara ngapi?
Naweza toka siku zote yani. Siku zote isipokuwa jana ndo sikutoka. Jana ilikuwa ni Tuesday.
Ni challenge gani unapitia?
Hakuna pesa, wewe unaniambia kwa Kiswahili unaniambia challenge.
Ni yani ni shida gani unapitia kwa ile kazi yako?
Shida ngumu wewe, weza enda hata ukose pesa. Uje hivyo hivyo, lakini Mwenyezi Mungu tu atanifungulia.
Pole sana.
Nishapoa mimi, hata niko hapa baadaye saa 12 niondoke.
Urudi kwa kazi yako.
Na ule mama pale.
Sasa pengine nikikurudisha nyuma kidogo. Wakati ule ukijiuza nyuma, Ulikuwa na customer wako yani ulikuwa na customer wako tayari unajua hawa ni wangu, ama tu watu walikuwa wanakuja tu random?
Eh, mimi na customer wangu. Mimi na customer wangu
So kila siku hao ndio wanakupigia?
wenye nilikuwa nikienda, tuseme yani na watu wangu wenye wananipigianga, manake mimi huwa siendi guest na wanaume. Wale wenye wote niwapata huwa ni wale napima nao. Wajua sinaweza patana naye tuseme saa hii ukaniambia sijui nini na nini, mimi nakupenda sijui nini, si ndio mimi naweza kubali, manake si niko biashara. Sasa tukifika kule uniambie twende kwangu, mimi naona ile pesa ya kwangu nikalipe guest, acha tayari, maanake kuna guest nyingine mfunguliwa hapa Bamburi inaitwa VIP tenga kuingia. Sasa ananiambia mimi siwezi ingia hiyo guest, maanake hiyo pesa ni ningionaje niende na wewe alafu hiyo pesa nikupe, si ndio? Sio mimi nitaweza kubali. Sasa ile ukienda naye kule sasa ndo mtu yaanza kukwambia mimi na pesa fulani tupime hivyo sasa, afu utakuwa customer wangu utakuwa nakuita hivyo, wewe utakuwa wanipigia hivyo sasa.
Sasa mnapima ugonjwa.
Eh, tupime ugonjwa. Mimi nikilala na mtu mpaka mpime ugonjwa. Kwa nikipima na huyo mtu ikifika kama yani si kila baada ya miezi 3 nikipima, ikifika miezi 9 nikijua kama sina ugonjwa, si unajua mpaka miezi 9 ndio utajua kama uko mzima. Nikijua sina yani niko mzima ndo naendelea na ule mtu sasa. Eh, hivyo sasa.
Kwa hiyo watu wote wenye ushailala nao lazima upime.
Ah, watu nililala na watu wengi hata niache.
Kama wangapi?
Ah, kama ni wengi hata ni aibu kutangaza.
Hebu tuambie kama wangapi?
Wengi sana. Kama 62.
62.
Ni wengi.
Pole sana. Sahii tuseme kuna mtu anataka kusaidia. Eh? Tuseme sahii kuna mtu anataka kusaidia. Ungependa kusaidia na nini?
Yaani mimi mwenye anisaidia heri anifungulie kazi. Amfungulie kazi, unajua akinifungulia kazi yule mtoto wangu mkubwa anaweza mregesha shule.
Oh, sahii hasomi.
Maanake pesa zikuja niishia kama hivyo, si nikwambia ukienda kula pata kidogo, ukija watakula ama utaenda shule. Sasa mimi mtu mwenye angenisaidia ni kivyangu, mimi naona kile kidogo chenye ako nacho anisaidie, amfungulie hata kama biashara, ile biashara nikijiendeleza nimpeleke yule mtoto wangu mkubwa shule.
Biashara kama gani sasa?
Yoyote yenye atajisikia kunifungulia kama nguo hivyo ama kama ile kuuza kama makaa hivyo ama hoteli.
Na ukifunguliwa biashara utaacha hii kazi nyingine?
Naacha kujiuza ngumu mwanzo kujiuza nyuma wajua kujiuza nyuma kuna pesa, lakini huku Bamburi huku ndo watu ni wagumu. Huku Bamburi huko town wagumu kama
Tuseme sahii umepata mtu anataka kukuoa. Unaweza kuwa tayari?
kuolewa kwa sasa.
Unaweza kubali?
Kuolewa kwa sasa acha nikwambie itakuwa ngumu. Niambie kwa nini? Maanake una sehemu mwenye atakuoa yani, acha tu nikwambie ile ukweli nisikudanganye. Una mwenye atakwambia nitakuoa, atakwambia acha nikuoe, alafu ukifika kule atachukua ile advantage ya kusema huyu si alikuwa yajiuza huyu. Lazima bado ataendelea na ile tabia yake ya kujiuza huyu. Hata tuli atakutumia vibaya, hata labda pesa za kukuzalisha tena ndio ikakuwa shida kabisa. Na mimi naona tu muhimu heri tu niwe na kazi yangu, biashara yenye itampeleka mtoto wangu shule hivyo niangalie maisha yangu.
Hebu kabla tuendelee, ningeomba unipe namba yako ya simu kwanza.
Ha?
Namba yako ya simu.
07 48 79 88 16.
07 48 79 88 16. Jina italeta nani?
Zena Swale.
Zena Swale. Turudie tena hiyo namba ya simu.
07 48 48 79 88 16.
Jina italeta Zena.
Zena Swale.
Haya, nikikumbusha pia ulisema ukilala na mtu mbele unatoka damu. Je, pengine ushaijaribu kwenda hospitali kuulizia shida ni nini?
Nini?
Ah, ushaienda hospitali pengine uulizie shida inaweza kuwa nini?
Pesa.
Shida ni pesa.
Pesa za kwenda hospitali nitazipata wapi? Mwenye nikija nina kama 200 300.
Aha,
Nitaangalia watoto wangu ama nitaenda angalia kujitibu?
utaangalia watoto.
Ah, sina. Nikilala na mtu mbele huwa natoka damu. Ndio maana saa hii silali mbele na mtu.
Kwa hiyo ukiweza pata mtu aamue na kupeleka hospitali utibiwe, unaweza kuwa tayari na utaacha kujiuza nyuma?
Ah, nitakubali. Ah, nitaacha, nitatumia mbele.
Aha.
Ah.
Na uko tayari kabisa.
Niko tayari, si nitajua ni uzima naenda kutibiwa.
Inaweza cost kama pesa ngapi?
Ah, ndugu yangu siwezi jua.
Aha. Pengine pale nyumbani kuna mtu natuona, nimekuwa nikipiga story na Zena, na sana sana ningeomba tumsaidie hii shida yake Iweze kuisha. Kwa hiyo namba yake ya simu iko hapa chini. Mtu yoyote ama kama kuna daktari ananiona, ningeomba tumsaidie tuweze kutibu hii shida. Alafu mtoto umesema ako klasi ngapi?
Ah, alikuwa yuko class 3 lakini sasa hasomi, sina pesa.
Fee yake inaweza kuwa kama pesa ngapi?
Pale maanake kwa tamu pale 11,500.
Unaweza kubali pia kusomeshea huyo mtoto?
Naweza, mbona sikubali? Mwanzo hata naomba Mungu nisomeshe.
Huyo mtoto.
Ah.
Mi kwanza
Maanake akiona wenzake wanaenda shule ya unele.
Kwanza nimeshukuru sana kunipa fursa kuniongelesha na kuongelesha watu wangu. Mungu akubariki sana. Na pia ningesema ningechukua hii nafasi kukuita wewe ni mwanamke shujaa sana. Mungu akubariki sana na akufungulie njia sana. Sababu si wote wenye wanapitia challenges kama zako wanaweza kubali kuwaweka watoto wao, ama wanaweza endelea kuhangaika ili kuwatafutia watoto wao riziki. Lakini wewe umesimama na watoto wako, wale waliokukosea, umewapa chance ya msamaha, lakini bado wanachukua advantage.
Naishi nao mwenyewe watoto wangu.
Kwa hiyo wewe ni mwanamke shujaa sana na Mungu akubariki sana. Na mimi nina imani
Ipo siku
siku nyingine tukipatana na wewe hautakuwa hii hali nimekupata.
Amen.
Maisha yako yatakuwa yamebadilika. Na kwa wale mnaniona kule nyumbani, namba ya Zena iko hapa chini. Ningeomba chochote uko nacho tumtumie. Sababu leo kama nimempata amesema hana hata ya kukula. Imagine
Sina hata kula, nasikia njaa na mtoto wangu yuaharisha akitapika.
Pole sana. Kwa hiyo chochote ulicho nacho, namba yake iko hapa chini. Chochote ni 10 bob, ni 20 bob, ningeomba tumtumie kwa hii namba yake tumsupport. At least tubadilishe maisha ya Zena na Mungu atakubariki. Tukimalizia Zena, kuna yule mtu yuko pale nyumbani anatuona, anapitia challenges za maisha kama zako. Ungependa kumwambia nini?
Mimi ningependa nikamwambia, yani asijiuze, kujiuza nkubaya. Kuna changamoto. Yani tuombe Mungu amwajalie apate kazi. Kama kutatokezea mtu amsaidie, amfungulie biashara, waache kujiuza, lakini kujiuza nkubaya.
Hiyo tu ndo naweza mwambia kwa sasa.
Hiyo ndo naweza mwambia. Maanake maisha yenyewe ya magumu.
Sawa sawa, nimefurahi Zena kupiga na wewe story, na kwa wale watu mnaniona nyumbani, make sure una subscribe kwa channel yetu, una like na una share, na ukumbuke usikose anything, mtumie hata Zena at least apate hata simu ya kuingia WhatsApp. Akuwe na ana chat na watu. Juu hali niliyomuona sijafurahia mimi mwenyewe. Kwa hiyo chochote ulichonacho, Mungu atakubariki. Muwe na wakati mwema.